Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kusalimieni wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo katika mada zetu endelevu, mada zilizochukua muda mrefu, namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi, leo tutajifunza misingi ya ufaulu katika maisha kwa mtazamo wa Uislamu, lakini vile vile tutaangalia kidogo kwa mitazamo ya kisaikolojia, lakini wanasaikolojia tutakaowatumia ni wanasaikolojia wa Kiislamu. Misingi ya ufaulu katika maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa Uislamu. Kabla hatujaanza mada yetu hii, nimetanguliza aya tukufu kutoka katika Surati al-Baqara ambayo nimeisoma hapa mbele yenu baada ya mukaddima na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanujziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nini maana ya aya hii na kwa nini tumeitanguliza aya hii? Tumeitanguliza aya hii kwa sababu aya hii ndiyo msingi wa mada yetu. Mada yetu tumeita kwamba misingi ya ufaulu katika maisha. Sasa aya hii tunapoisoma tukiangalia tafsiri zake inatuambia mtu yoyote atakayefanya jambo jema, jambo zuri, jambo linalofaa, jambo linaloleta ufaulu katika maisha, awe ni mwanamume au awe ni mwanamke, na akawa amebeba sifa ya uumini kwamba huyu ni mu'min, awe ni mwanamume lakini vile vile awe ni mwanamke, vyovyote atakavyokuwa, lakini awe amebeba sifa kubwa, sifa ya imani. Sifa ya imani hapa labda ni changanue kidogo. Awe amebeba sifa ya imani kwamba anaamini amri za Mwenyezi Mungu, mafunzo ya Mwenyezi Mungu, mipangilio ya Mwenyezi Mungu, nidhamu za Mwenyezi Mungu, kanuni za Mwenyezi Mungu, anaziamini kwamba ndizo zinaweza zikafanya kufaulu katika maisha. Kwa hiyo anaamini hivi vitu. Kwa hiyo akiwa amebeba, anatenda mema, haya mema yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akawa anayaamini kile anachokifanya, anakiamini ule mfumo anaopita anauamini, basi Mwenyezi Mungu anatoa ahadi, anasema falanuhayyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha bora sana, maisha mazuri, maisha yenye ufaulu, atafaulu katika maisha. Lakini si duniani tu kwamba atafaulu na maisha, lakini hata malipo yake akhera yatakuwa ni mazuri. Wala nujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutampa malipo bora mazuri, tena mazuri zaidi, biahsani, kwa yale kuliko yale ambaye alikuwa akiyafanya. Sasa aya hii ndiyo msingi wetu kuhusiana na Mada yetu ya misingi ya ufaulu katika maisha ya mwanadamu. Sasa tukianza kuingia mada yenyewe, tujiulize swali kwanza. Swali hili linasema kwamba nini maana au makusudia ya ufaulu katika maisha? Tunaposema nini maana au makusudio ya ufaulu katika maisha, tunakusudia nini? Je, tunakusudia kwamba maana ya ufaulu ni mali, mtu akamiliki mali nyingi akawa ni tajiri? Au je, kwamba mtu awe ana cheo kikubwa ndio amefaulu, ana nafasi kubwa yoyote ile itakayokuwa, iwe ni cheo cha ubunge, ni cheo cha uwaziri, ni cheo cha muhandisi, ni cheo cha udaktari, ni cheo vyovyote vile itakavyokuwa, ndio hivyo? Au kwamba ni ule umaarufu ndiyo maana ya ufaulu, kwamba mtu sasa amekuwa ni maarufu ndio maana yake ufaulu? Na maswali haya tunayauliza kwa makusudi, kwa sababu leo katika jamii zetu watu wengi sana fikra zetu zimeshapotoka na zimeelekea kwamba mtu atakapokuwa na mali nyingi, atakapokuwa ni tajiri, basi yeye huyu tayari ni nani? Huyu ni amefanikiwa, amefaulu huyo katika maisha. Leo tuna fikra kwamba mwanadamu akiwa ana cheo kikubwa sana ndio huwa amefanya nini? Amefaulu. Au ana nafasi fulani, kangazi fulani, basi huyu wana amefanya nini? Amefaulu. Au mtu akawa maarufu sana. Leo katika fikra zetu ndio hivyo, mtu akionekana kwamba ni maarufu tu, basi watu wanasema tayari yule kashafaulu, kashafanikiwa. Sasa hii ni mitazamo ya kidunia. Mitazamo hii hata Uislamu pia haikatai misimamo hii na mitazamo hiyo. Uislamu hauikatai, lakini kwa sharti kwamba mtu awe na mali, mtu awe na cheo, mtu awe ni maarufu. Wala Uislamu haumkatazi mtu akawa hivyo. Kikubwa mwanadamu anatakiwa awe na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliotulia. Awe na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliotulia. Yaani siku tutakapomuona tajiri, au wewe ukafikia ukawa katika hali ya utajiri, au ukawa katika hali ya cheo kikubwa, au cheo cha namna yoyote, au ukawa ni maarufu, lakini mali yako haipo chini ya radhi za Mwenyezi Mungu, cheo chako hakina radhi za Mwenyezi Mungu, umaarufu wako hauna radhi za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile mali yako inakuletea stress, inakuletea anxiety, inakuletea mashaka, hofu, inakuletea depression, wewe haujafaulu bado. Cheo chako kinakuletea stress, cheo chako kinakuletea mashaka, hofu, wasiwasi wa kupitiliza kiasi, bado hujafaulu. Na hata ukiwa maarufu vile vile bado hujafaulu, kwa sababu umekosa vitu viwili muhimu. Umekosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili umekosa, huna moyo uliotulia. Una mali nyingi lakini unaishi kwa wasiwasi. Una cheo kikubwa lakini unaishi kwa hofu. Una mashaka, nitapigwa hapa, nitanyang'anywa hapa, nitafukuzwa kazi kesho, nitafanya hivi, nitafanya bado haujafanikiwa. Kwa hiyo Uislamu wenyewe unaona kipimo cha mtu kwamba huyu amefanikiwa na amefaulu katika maisha, kwamba vyote hivi akivikusanya, awe na mali, awe na cheo, awe na umaarufu, lakini awe ndani ya radhi za Mwenyezi Mungu na awe ana moyo uliotulia. Lakini ikiwa ni vitu vitatu hivi tu peke yake, mali, cheo na umaarufu, alafu hana radhi za Mwenyezi Mungu wala hana moyo uliotulia, yeye ni mtu wa wasiwasi na hofu na mashaka, Uislamu unamuona huyu mtu hajafaulu, amefeli, hana nafasi yoyote.
Kwa hiyo kipimo hapa kikubwa kinachotazamwa na Uislamu ni radhi za Mwenyezi Mungu na moyo uliotulia. Kwa hiyo hata kama itatokea ukakosa mali, ukakosa cheo na ukakosa umaarufu, lakini ukawa una radhi za Mwenyezi Mungu na umasikini wako na ufakiri wako, ukawa una moyo uliotulia sana na umasikini wako, lakini ni mtulivu wa moyo sio kawaida, basi wewe umefaulu. Kwa hiyo angalia Uislamu unavyoangalia kipimo hiki. Hiki ndio kipimo sahihi. Sasa leo hii inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia hapa tutajaribu kuangalia misingi hii ya ufaulu. Baada ya utangulizi huo, ni ipi misingi ya ufaulu katika Uislamu, lakini ni ipi misingi ya ufaulu katika mitazamo ya wanasaikolojia wa Kiislamu vile vile. Tukianza na misingi ya Uislamu, misingi ya ufaulu kwa mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu ni ipi? Misingi iliyowekwa na mimi hii nimeiteua ni mitatu tu, lakini misingi iko mingi sana. Misingi mitatu hii tuiangalie leo, ndio tutajifunza pamoja. Msingi wa kwanza ni imani na takwa. Lakini msingi wa pili ni amali njema na maadili. Lakini msingi wa tatu ni subra na tawakkuli, yani kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vitu vitatu ambavyo sisi inshallah katika muda huu tulionao, Mwenyezi Mungu akitupa taufik, tutaweza kujaribu kuvipambanua. Tukianza na imani na takwa, imani na uchamungu. Huu ndio msingi mkuu wa ufaulu. Kwanza, msingi mkuu wa ufaulu ni imani na takwa. Lakini tunaposema takwa, tuna maana ya uchamungu, yule mtu anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, akituthibitishia kwamba imani pamoja na uchamungu ndio vitu vinavyoweza kumfanya mtu akafaulu katika maisha ya namna yoyote ile, katika nyanja yoyote ya maisha. Anasema walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati samawati wal ardh. Anasema japo wanadamu wangeamini katika huu ulimwengu basi na wakamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu angefungua baraka zake za mbinguni na ardhini. Angalia, yani kwa kupitia imani na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka zinafunguliwa, utafaulu katika maisha. Kama ulikuwa wewe ni mwanafunzi, kama ilikuwa wewe ni mtu ambaye unasoma, unajitahidi kusoma, unafanya juhudi na unaamini kwamba elimu mimi ndio itakayoniinua, unaamini kabisa elimu ndio inaonitoa, basi ujue utafaulu. Na hata ukiwa unafanya biashara, na hata kama ukiwa uko katika ofisi, katika kazi yoyote, na unaamini kwamba kazi hii ndio itakayonisaidia mimi nikafaulu, Mwenyezi Mungu atakutia baraka zake na utafaulu kweli. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatu samawati wal ardh, tungefungua zile baraka za mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu angeacha milango wazi. Kila ukifanya kazi unaona mafanikio yanakuja tu, yanakuja tu. Lakini kuna aya nyingine vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja min haythu la yahtasib, yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamfaulisha, anampa njia ya kufaulu, anampa njia ya kutokea, na atapata riziki Kiasi kwa kwamba hata yeye mwenyewe hakutarajia. Leo unaweza kushangaa riziki min haithu la yahtasib, kiasi kwa kwamba hata hujui kwamba hivi kwa kazi hii hii niloifanya, kumbe ni ule uchamungu wako ndio umeitia baraka ile kazi. Ule uchamungu wako umefungua milango mpaka ukajikuta hata unashangaa kwamba mbona riziki imekuwa kile kiwango nilichopanga mimi nilikuwa najua nitapata 40%, lakini umeshangaa uko kwenye 80%. Tumeziona aya hizi mbili zinatuonyesha kwamba imani pamoja na uchamungu ni vitu viwili ambavyo vinaweza kufanya nini? Vinaweza vikamfanya mtu akafaulu. Lakini swali linakuja hapa, yawezekana vipi kwa kupitia imani na takwa kwa Muislamu akafaulu katika maisha? Inaweza kuwa swali la kichwani hilo, kivipi? Yaani imani tu na kumwogopa Mungu tu, inawezekana vipi yani swala hili likawa limemfaulisha mwanadamu? Naam, swala hili linamfaulisha mwanadamu kwa maneno ya Bwana Mtume, ambayo inatakiwa maneno haya uyatafakari na uyazingatie vizuri, sio kuyasoma juu juu. Ukiyasoma juu juu huwezi kuyafahamu. Angalia mfano Bwana Mtume anatuambia katika sababu mojawapo inayomwezesha mtu akafaulu. Angalia anasema innamal a'malu binniyat. Hadithi hii wote mnaifahamu, lakini mnaweza kuwa mmeifahamu juu juu sana. Uchambuzi wake kwamba hakika katika kila jambo huwa linaanza na nini? Na nia. Msukumo wake ni nini? Ni nia. Nia huwa inatoka wapi? Nia inatoka ndani ya moyo, na inatoka ndani ya moyo kwa msukumo wa imani wa kile ambacho we unakiamini. Yaani siku zote we ukiwa na imani unaamini kitu fulani, mfano kwa sisi wanafunzi, si ndio? Naamini kwamba nikisoma vizuri nitafaulu na nitafika katika level kubwa sana ya kielimu. Na kwa mfanyabiashara anaamini nikifanya kazi hii ya biashara basi nitafika baada ya miaka kadhaa nitakuwa, anaamini katika moyo wake. Kwa hiyo sasa ile imani ndio inakuja kuleta msukumo sasa. Inatoka nje, inamsukuma, anapata nguvu ya kuenda kuliendea lile jambo. Umeona eh? Sasa angalia hapa, umeona kwamba imani ndio katika imani ndipo panapozaliwa nini? Panapozaliwa nia. Nia ndio inazaliwa. Nia ndio inatoka kusukumwa na imani. Unamkuta mtu anafanya juhudi kwa sababu analiamini hili jambo, nikilifanya nitafanikiwa. Na hii ni siri kubwa sana, na ndio maana hata kuna wakati nilishawahi kutoa mfano hapa na kumbukumbu hiyo. Nilisema, nilikuwa natolea mfano kwa masala ya kujilinda na kujichunga na kujihafidhi na kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Kuna baadhi ya watu swala zao na ibada zao ni dhaifu sana. Kuna baadhi ya watu yani yeye anajuaga kufunga Ramadhani tu mwezi unapofika, ikiisha Ramadhani bye bye. Lakini mtu huyu amebeba imani kubwa sana, anasema mimi Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ndio anayenilinda. Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndio anayenilinda, yeye ndio wakili wangu katika kila jambo. Kwa hiyo angalia ule utegemezi wake, ile nia yake tu, ile imani yake tu ndio kinga yake. Ile imani ndio kinga. Kuliko kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni Muislamu, amesoma hata dini kasoma, pengine amefikia daraja kubwa la ushehe na anazijua dua zote duniani, lakini mtu yule akawa bado ni dhaifu sana kiimani, dhaifu sana kiimani, kiasi kwa kwamba bado ana tabia za kwenda kwenda kwa waganga kupunga madogoli bado. Sasa utamkuta mtu huyu hata pamoja kuwa na cheo chake kikubwa cha ushehe hawezi kufika mahala popote, atafeli tu. Watu watamroga na watamuumiza. Anakuwa ni rahisi kufanya nini? Kinga hana, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kianze ndani. Yaani imani ni nguvu kubwa sana, ni msingi wa Wa kweli kweli, sio mchezo. Inatakiwa kwanza mwanadamu aanzie ndani afu nje itokee. Yaani mfano mimi naamini nikikaa nikimwomba Mungu atanisaidia. Kwanza ninaamini kwamba dua inasaidia. Naamini kwanza ad-dua silahul mu'min. Naamini dua ni silaha ya muumini. Alafu ndio ninaomba dua. Kwanza imeanzia ndani, alafu inatoka nje. Na ndipo utakapofanikiwa. Lakini kama ndani ni kutupu, kaa omba dua na kesha, mikesho yote unayojua wewe kukesha, utaona kama utafanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Kwa hiyo hata katika maisha ya kawaida inatakiwa kila jambo unalolifanya liamini. Sisi wanafunzi tunatakiwa tuamini kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amesema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Tuko pamoja hapo eh? Aya zinaendeleaje vile zinaendelea mpaka mbele? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min allama al-insana ma lam ya'lam. Angalia, ukiwa Mwenyezi Mungu ndio kaniamrisha nisome, alafu anakuja ananiambia kwamba yeye ndio anafundisha mwanadamu kwa kile asichokijua, na ukaamini kwamba mimi japokuwa ninasoma lakini Mungu ndio anaonifundisha, imani yako ikawa thabiti sana. Wallahi hata ukienda shule ukiwa unapata alama dhaifu dhaifu kidogo, lakini una imani kubwa sana, basi wallahi alazim imani hiyo ndiyo itakayokufaulisha wewe. Kuna watu hata nyinyi wenyewe hapo, kuna wakati mwingine si unaingia kwenye chumba cha mtihani lakini unajikuta kwamba bado hujasoma vya kutosha, si ndio eh? Unaona mbona bado, lakini unasema inshallah mimi ngoja niende zangu kwenye mtihani. Ukiingia kwenye chumba cha mtihani, ukija kutoka ukiangalia majibu namna hii, umefaulu. Kuna wakati mwingine hata wewe mwenyewe unajishangaa. Na ndio katika maisha ya kawaida, ndio hali ndio hiyo. Lakini swali hili bado tuendelee kulichambua. Yawezekana vipi kwa kupitia imani na uchamungu mwanadamu akafikia daraja la kuweza kufaulu katika maisha? Turudi tena kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema dhaqa ta'amul imanu man radhiya billahi rabba, Ameonja, aliyeonja ladha ya imani, aliyeionja ladha ya imani akaijua utamu wake. Umeonja ladha ya imani afu ukaijua utamu wake, huyu ndio anayemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya unaweza ukayaona ni maajabu. Yaani mtu anafikia amefikia anasikia ladha kwenye imani yake, ladha. Huyu mtu ambaye hatelezi telezi, huyu mtu ndio kwa kawaida anakuwa yeye ndio anamridhia Mwenyezi Mungu. Yaani katika hali yoyote atakayokuwa, hali yoyote atakayokuwa, awe masikini, awe tajiri, awe maarufu, asiwe maarufu, awe ana cheo, asiwe na nini na cheo, basi mtu huyu kwa sababu amefanya nini? Ameonja ile ladha tamu ya imani, basi huyu mtu utamuona ni vipi? Anakuwa anaridhia kila jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisharidhia jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifikia hali hiyo, au muumini yoyote akifikia hali kama hiyo, basi maana yake huyu mtu amefaulu, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu maana yake ni kufaulu. Ukiwa una radhi ya Mwenyezi Mungu tu, huo umefanya nini? Umefaulu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotuambia kutuonyesha kwamba ukiwa una radhi za Mwenyezi Mungu umefanya nini? Umefaulu. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura hii yote mnaijua. Ya ayyatuha nafsul mutmainna rji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Umeona maneno hayo eh? Kwamba ewe nafsi uliyetulia, nafsi tulivu, hebu rejea kwa Mola wako, rudi kwa Mwenyezi Mungu, alafu jiweke kwenye position ya radhi, ya kuridhiwa. Yani wewe umridhie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akuridhie wewe.
Hapo ndipo hata pepo utaipata. Hapo ndio hata pepo utafanya nini? Utaingia peponi. Na pepo niliwaambieni katika mafunzo yetu siku zote tukisoma, pepo inaanza duniani. Maumivu yanaanza duniani. Ukiharibu duniani, basi jua akhera umekwisha haribu. Ukiishi na hofu na wasiwasi na stresi za ajabu ajabu kwa sababu tu ya chuki za kuchukia wengine, kwa sababu ya dhulma za kuwadhulumu watu wengine, hiyo ni adhabu tosha, inakutosha wewe hapa duniani tu, inakutosha. Ukiwa wewe unawaangalia wenzako, yani wewe hauangalii kile ulichonacho, unawaangalia wenzio, ujue unaishi katika nini? Maumivu. Badala ya kufocus katika jambo lako la kielimu mathalan, au la kibiashara au la kikazi, wewe unakaa unawaangalia wengine, unatengeneza labda chuki fulani. Wewe pale ujue utafanya nini? Unaanza kuwa na maumivu, unaumia wewe. Hiyo ni adhabu. Lakini angalia yule asiwachungulia wenzie katika na kuwachukia, hana habari na yeye, anafikiria mimi nataka nifike wapi? Mimi nataka niwe nani? Mimi nataka niweje? Mimi nataka nifike nifaulu kiasi gani? Huyu mtu huyu wallahi lazim, kwanza duniani penyewe anakuwa na moyo mtulivu. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ile nafsi mutmainna anafikia katika lile daraja, nafsi imetulia, anafanya mambo yake shwari. Lakini hebu subutu uone, chukia chukia watu ovyo, watazame watu mafanikio yao, watazame watu na uwadhulumu zile haki zao walizokuwa nazo. Shida inakuwa kwako. Hata utakuwapokuwa na cheo, lakini wewe una maumivu fulani huwezi kuyasema, lakini yapo ndani yako. Yaani kwa lugha nzuri useme una vita ndani yako, tena vita nzito unayo. Tukikuona tunaona unacheka tu, lakini kumbe maskini ya Mungu unaumia tu, unaumia tu. Yaani moto wako umeanzia duniani. Tuko pamoja hapo eh? Ala kuli hal, hiyo ni nukta ya kwanza, lakini tuende katika nukta ya pili. Tuende katika nukta ya pili ambao ni msingi wa ufaulu. Msingi wa pili wa kufaulu ni amali njema na maadili. Amali njema na maadili, yani matendo mema na maadili. Lazima ufahamu kwamba hakuna ufaulu bila ya tabia njema wala maadili, hakuna. Yaani wewe ukijiona unafaulu kwa akili zako finyu, ukawa unajidanganya mwenyewe unafaulu, wakati ule unafaulu wewe kazi yako unatengeneza maudhi kwa watu, unatengeneza madhara kwa watu, unawaumiza watu, unawaharibia watu mambo yao. Usijidanganye hata siku moja kwamba wewe umefaulu. Hujafaulu. Kwa sababu nini? Kwa sababu msingi wa ufaulu kama tulivyoongea katika utangulizi, msingi wa ufaulu ni radhi za Mwenyezi Mungu. Jiweke katika position ya radhi za Mwenyezi Mungu, lakini na moyo wako umetulia,